The other thing that this country has a difficulty with ni maneno ya cartels. Juzi I reshuffled my cabinet, but I did this because kuna macartel wengi. And cartels go back in history. Hata tukichukua historia ya Kenya, the first president, Kenyatta, there were cartels around him. Secondly, when Moi came in, it took him a long time before he dismantled Kenyatta's cartels. Then his got in. Then when Kibaki came, it took Kibaki more than 5 years to dismantle Moi's cartels. Then Uhuru ameingia, Uhuru ako na cartels, amezingirwa na macartel. Even the other leaders, Raila amezingirwa na macartel. Hata mimi nimezingirwa na macartel. Hata rafiki yangu Wanyonyi hapa ako na macartel around him. So huko City Hall kuna macartels niliwapata, na mimi nitapigana na Reverend Bishop, the pastor, tafadhali uniombee kwa hao macartels ni wagumu sana. Mimi najua wako pale pa environment, Bwana Ondieki pale, Ondieki yako hapo kuna takataka ako pamejaa macartel, wanalipia milioni 50 kila mwezi na hakuna takataka ambayo inatoka, na ndio nimesema wakati huu tutawaangamiza. Alafu pale kwa lands, unajua zamani wakati watu walikuwa wanabeba pesa, pickpockets walikuwa wengi sana Nairobi, lakini when M-Pesa came na siku hizi watu wanabeba pesa kwa simu, wametoroka. Siku hizi wako kwa shamba, macartel za shamba wamejaa pa Nairobi sana, wezi wa mashamba. Na ukikuja City Hall kuna hapo there are some two restaurants there, pastor, zimejaa na ni macartels wa mashamba. Alafu hapo City Hall pale check ilikuwa inaandikwa iko room 10 na room 500. Eh? Kuna watu wakiamuka asubuhi wanaenda kwa hiyo hapo kwa chai ya opposite City Hall na wako na simu ambayo cheki ikiandikwa wanajua ni check gani, nani ameandikiwa, na baadaye ukienda huko room 10 na room 500 wanafunga mlango, wanakunyoa kwanza kabla hujapewa cheki yako. Ndio nimeamua kufunga room 10 na room 500. Kesho nitaenda huko, niliamua ifungwe kwa ajili sasa tunalipa pesa na electronic system kutoka Central Bank, RTGS, na sasa hakuna haja ya mtu kuja kutafuta pesa yake. Nao macartel sisi tutawavunja. Na unajua inachukua muda kuvunja cartel, na kabla wewe hujaweka cartel zako, ndio walisema mtu asiwe kwa kiti kushinda miaka 10. Kwa ajili miaka 3 za kwanza unavunja macartel, alafu unaanza kazi. Kufika mwaka ya nane macartel zako wanachukua over, so you must leave before 10 years are over. So mimi bado nitaendelea, lakini sitapitisha miaka 10 ili macartel waanze kusumbua watu.